Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa ya kushitua ambayo imeweza kuwagusa watu wengi, hususan familia ya wapenda soka nchini Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mchambuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania, Mwalimu Alex Kashasha, ambapo siku ya leo ameweza kukutwa na umauti akiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ifahamike, mchambuzi maarufu wa soka Mwalimu Alex Kashasha amefariki dunia leo Agosti 19, 2021 akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kariuki mkoani Dar es Salaam. Kashasha alikuwa mtumishi wa shirika la utangazaji TBC hadi umauti ulipomfika. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia watu wengi sana wameweza kuguswa na kifo cha nguli huyu mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia ni mmoja wa wachambuzi ambao walikuwa wakichambua soka vizuri. Tunaona kwa upande mwingine alikuwa akichambua vikosi, sajili zinazofanywa katika nchi ya Tanzania. Kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuguswa na msiba huu. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: mwaka 2014 mimi na Mwalimu Kashasha tulikuwa wachambuzi wa fainali za kombe la dunia zilizofanyika Brazil, na uchambuzi ule tuliofanya kupitia TBC ndio ulimtambulisha rasmi nguli huyu wa soka katika eneo lake la kuchambua. Was very humble guy na mjuzi halisi wa football. Imenihuzunisha sana, lakini ndiyo kazi ya Mungu na always huwa haina makosa. Pole familia, ndugu jamaa, marafiki kwa msiba mzito. Hakika Mwalimu Alex Kashasha ni mmoja wa wachambuzi wa soka ambao ameweza kuacha pengo kubwa sana katika uchambuzi wa soka, kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa akifuatilia soka na kulichambua kwa undani zaidi. Ameweza kufariki akiwa na umri wa miaka 64 kwa sababu alizaliwa mwaka 1957 na umauti umeweza kumkuta siku ya leo. Hebu dondosha neno lolote hapo la kuhusiana na kifo cha nguli huyu wa soka. Kwa upande wako utamkumbuka vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.